Kwa leo mimi ni shabiki wa Simba, jina langu naitwa Selebos. Ni mzaliwa wa Msewe na inauma sana leo kufungwa goli 5. Ni mara yangu ya kwanza kufungwa goli 5 katika mashindano ya kimataifa kama haya. Simba walipoa katika kiungo mkabaji, hasa katika namba huyu ya huyu nani Giang na Pascal Wawa na huyu beki international wa nani wa huyu wa Uganda. Yaani pale nikaona Simba Juuko Murshid alikuwa akipwaya, mipira mingi ilikuwa ikiingia kati na wale wa kufanya jezi wakapiga goli la kwanza, wakapiga goli la pili, wakaja wakatoa penalti. Ndio penalti ndio katunyong'onyesha kabisa. Mbele kule tulicheza mpira wote. Giang ndio alicheza mpira vizuri leo. Katika timu ya Simba Giang ndio alicheza mpira vizuri sana. Katika mimi nilivyoona Giang alikuwa anatembea lakini hakuwa na msaidizi. Nani alikuwa anajificha? Huku alikuwa anajificha kwenye mabeki. Naona bwana. Sema yule bwana Kagera alijitahidi lakini ndio kama hivyo tushafungwa. Mchezo wa mpira kuna ushindi na kufungwa. Sema leo tumefungwa. Tumefungwa. Yaani hakuna matatizo, tumefungwa. Tujipange kwa mechi ijayo, tukirudi tutakuja kushindana nao. Huu ni mpira.
Bana mimi ninavyozungumzia hii mechi, kwanza Simba wamezidiwa. Walizidiwa kidogo ya idara, ukiangalia kiungo wamepotea kabisa. Na hao wameonyesha kwanza mpira mzuri. Wapo vizuri kwa ujumla. Yaani nitakiwa tu Simba ajipange kwa mechi zijazo basi. Mimi sina mengi, ni hayo tu.
Wewe kwako ulikuwa wapi leo? Wewe ulikuwa wapi leo? Simba Vita.
Mimi ni kwa Vita. Kwa sababu mchana wa mechi iliyotoka kwa nashabikia sana Stand United. Walinuzi sana. Kwa jumla mimi nimefurahi. Acha wapigwe tu.
Ulikuwa unataka apigwe ngapi leo?
Ha? Hata 7 au 8 hivi. Ni sawa tu kwangu. Nashukuru sana.
Kwa jina naitwa Joseph John, mzaliwa wa Msewe.
Unahisi ni nini kimesababisha leo Simba kupoteza hii mchezo?
Kilichosababisha leo tulizidiwa, mpira ulikuwa mgumu sana.
Sehemu gani Simba ilipoa sana?
Tulizidiwa upande wa mabeki nyuma.
Unahisi ingekuwaje labda Simba ingesaidia labda beki nyuma ingekaje?
Ya, mabeki wangekuwa imara, wangekuwa wanaweka ushirikiano, tungeshinda hii mechi.
Na beki gani kisehemu gani sasa palipoa zaidi?
Sana sana namba 4 na namba 5 Juuko Murshid na Pascal Wawa. Walipoa sana pale nyuma, walishindwa ushirikiano.
Mchezaji gani wa Simba kidogo umeona leo amekufurahisha?
Kagere. Kagere leo kalijitahidi sana chini ya uwezo wake. Amenifurahisha sana.
Nayo kwa kucheza Mheshimiwa Mumkin Kupa Simba Sports Club Albase Wasan Kora Albase tu goli la nne wanapachika hapa AS Vita. Angalia kona hiyo ambayo imepigwa katika lango la timu ya Simba. Makwekwe Kupa piga kichwa moja kikali sana kwenye lango la timu ya Simba, kinakwenda kwenye nyavu moja kwa moja. Makwekwe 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 we. Haya, mabao manne. Mheshimiwa Mkini, kocha wa timu ya Simba Patrick Aussems anajaribu kuweza kuzungumza na Meddie Kagere, hali si hali. Hii sasa hii dhahma ya haya anawekwa chini, ni foul. Imekwisha malizika katika uwanja wa Stade Unitaire, Simba Sports Club wakipoteza mchezo dhidi ya AS Vita kwa kufunga mabao 5-0 katika kundi D.